Ni lazima mwanamke afike kileleni. Ni lazima mwanamke amwage wakati mnapigana kuni. It is a must, and I insist on the word a must, for a woman to reach her orgasm while you making love. Bro, kama wewe uko na shida ya kumwaga mapema, alafu haujui, hautambui kama demu yako huwa anafika kileleni au la, ama hata unajua kuwa huwa haumridhishi na unamuona tu ametulia, bro, unagongewa. Hiyo ni number one. Number two, anaweza kuwa anakuvumilia na iko wakati atakutoka. Hivyo ndio vile anajiambia kwa akili yake, sababu anachoka, anavumilia, anachoka, anatamani kukuelezea lakini anaogopa. So wacha nikuambie tu, ikiwa uko na mazoea ya kutomfikisha demu yako kileleni, utagongewa. Ikiwa huwa uko na mazoea ya kutompatia mwanamke wako time, attention, utagongewa. Ikiwa uko na mazoea ya kujifanya vile uko busy sana, your woman needs emotional attention apart from physical attention. You are never around. She's always lonely. And when you are available or when you are around, akikufungulia mguu, it's only 5 seconds and you are done. Mwanamke amekaa na nyege wiki moja, wiki mbili, mwezi. Wewe unakuja baada ya mwezi. And the best you can do ni kuingia 5 minutes na umekoroma. Huyo mwanamke anakuvumilia tu. Na ikiwa huyo mwanamke ako na wewe miaka, najua utajiambia hapo, nimekaa na wangu miaka mingi sana na huwa ninaenda tu hiyo 5 minutes na ako tu. Bro, unagongewa. Na inaweza kuwa unagongewa bila ya wewe kujua, ama out of your ignorance. Unaweza kuwa unajua lakini unajifanya hujui. Unaweza kuwa unagongewa na dildo. Unaweza kuwa unagongewa na mwanaume mwenzako. Anaweza kuwa anajiridhisha kwa njia ingine tofauti. Ushawahi kaa na mke wako, demu yako, na ukamuuliza kama huwa ako sawa kingono? Wewe hujua kama demu yako anafika kileleni? Wewe hujua? Wanaume wengi hawatambui kama mwanamke amemwaga. Wanaume wengi hufikiria kwa sababu mwanamke ako wet, basi hivyo amemwaga. Kuna tofauti ya nunuu kukua sexually aroused, ule unyevu wa kumfanya akuwe ako slippery ama utelezi wakati unamudinya, na kuna ile wakati unamudinya ana produce. Nitakuonesha tofauti ya hizi vitu ama rangi ya hizo vitu wakati mwingine nikitengeneza video. So stay tuned kwa hii channel kwa sababu mambo yanakuja mengi. Lakini kwa sasa Mjue mke wako kama anafika kileleni. Mtambue demu yako kama huwa anafika kileleni. Wewe bro, kazi yako ni kumgonga missionary. Hutambui style ingine yoyote. Communication is always important wakati mnapigana kuni ama ndani ya mahusiano. Dem anaweza kuwa anatamani doggy style. Wewe hujui style ingine yoyote isipokuwa kumlalia na kumpatia uzito. Labda uko na kitambi, ye mwenyewe ni mdogo, ama hata anaweza kuwa ni mkubwa, lakini anachoka na huo uzito wako. Huo uzito utamfanya mwanamke akose concentration. Let me ask you bro, umeshawahi dinya dem, umemuingia hivi unasikia ako wet, all of a sudden ako dry. Chances are very high uzito wako ndio umemsababisha aka lose concentration na aka switch off. Anang'ang'ana na uzito wako na kupumua, hata haenjoy, so ako dry. Number 2, harufu yako mbaya, harufu yako mbaya, mdomo imeoza, kupumua unapumua kama trailer, itamfanya akuwe ako dry. Number 3, anajua vizuri sana hautamdinya afike kileleni, so anakufanyia favor. Ule mwanamke ambaye anakupanulia mguu na anajua vizuri sana haumridhishi, haumfikishi mahali, she's doing you a favor whether you like it or not, whether it sounds bitter or sour in your ears, she's doing you a favor. Lakini yule mwanamke ambaye anafikishwa kileleni, it's actually the man who is doing her a favor. Kwa sababu mwanamke anafika kileleni kwa njia tano, mwanaume anafika kileleni kwa njia mbili, na pia itategemea how sweet the woman is. Ikiwa ni ile ya kawaida tu, mwanaume atafika kileleni kwa njia moja. So we bro, unatambua mwanamke kufika kileleni mara kwa njia tano ni gani? Ama unajua tu kukam, hujui kukam ni nini? Ama kukam kuna njia tofauti? So ikiwa wewe hushindwa kumfikisha mwanamke kileleni, utagongewa. Ikiwa you are not available physically, she needs your attention. When she's horny, you are nowhere to be seen, you are nowhere to be found, utagongewa. Ikiwa bro, you are not available emotionally when she needs you emotionally, utagongewa. Ikiwa we ni ule msee wa style moja, hautaki kuleta new things in the relationship, new things kwa pale kwa kudinyana, utagongewa. I'm telling you, it's good to experience new, new, new things with your woman. I'm telling you for free. A woman must come, ejaculate before you jump off that bed. A must. I repeat, a must. Lazima mwanamke amwage ndio uchomoe hiyo kuni pale ndani. Ndio naelewa kuna ile shida wanaume tuko nayo kwa sababu ya anxiety, joto, tamaa, kukaa muda mrefu bila kupigana kuni, alafu umeingia pale umemwaga kwa haraka kwa shoti ya kwanza. It's understandable. But lazima uingie pale shoti ya pili umdinye afike kileleni. When I use the word must, nikisema lazima, wewe tumia mbinu yoyote ile umfanye huyo mwanamke afike kileleni. La sivyo, bro, utagongewa, utadinyiwa. Wacha nitumie lugha ambayo iko very straight ndio uweze kuelewa. Iko mwanaume mwingine atakupigia kuni mwanamke wako. Umenipata? Iko mwanaume mwingine atakupigia kuni mwanamke wako. Usipomridhisha mwanamke utagongewa. So you have a choice. Wewe mwenyewe unajifanya uko busy. You are very busy looking for money. Anakuambia baby, nipatie hii kitu. Wewe wacha, kwani ni chakula? Bro, after stomach, sex ni food for both man and woman. Kuna ule mwanamke anapenda kudinyana. Kuna ule mwanaume hapendi kudinyana. Bro, look for your match. Ikiwa mwanamke anapenda kupigana kuni, bro, make sure unapenda kupigana kuni. Ikiwa mwanaume anapenda kupigana kuni, my sister, make sure uko na mwanaume, yani wewe mwanamke unapenda kupigana kuni. Kitu ni kujifunza ama kuzoeana vile mlivyo. Kwa mfano, umetongoza mwanamke, si mtaenda kupigana kuni? Unafaa kutambua kwa ile mara ya kwanza huu mwanamke ni wa aina gani. Unafaa kutambua huu mwanaume ni wa aina gani. Kama unaona ni mwanaume mwenye amekudinya 5 seconds na amelala kabisa, hata hataki shot ya pili, hataki umguse tena, just know that is not your match. Walk out before uanze kucheat, uanze kulalamika, uingie katika mahusiano ambayo itakuumiza baadaye. Umeenda na dem, amekupanulia mguu na amelalisha tu kuma hapo. Hanengui kiuno, habadilishi style. Sekunde 2, dakika 5, oh nimechoka. Wacha tulale, tupumzike kwanza. Unataka hataki. Imefika asubuhi unamgusa na kurusha mkono huko. Bro, tafuta your match. Tafuta mtu mwenye utaendanisha na yeye. Ukiwa na mwanamke yule mwenye ukitoa thao anafurahia sana. Saa zile unamwambia mimi sina, nimekauka, anajam. Wachana na wewe mwanamke. She will frustrate you. Tafuta your match. Kupigana kuni should come naturally. Mwanamke kukua wet, she should be wet naturally because anakufeel. We mwanaume unainua kuni kwa sababu umemfeel mwanamke. So it should be for both of you. Feelings ndio zitawa drive kusimamisha kuni kukua wet. Ukimgusa anakutaka, unamtaka. Sio pesa ndio imfanye akuwe wet. Find your match or else utagongewa. Sababu yeye anataka kudinywa sana. Wewe unataka ugusishe sekunde 2. Una expect nini ita happen? Utatombewa. Ndarudia. Mwanamke ni lazima afike kileleni. Mwanamke lazima amwage. Mwanamke asipomwaga, bro, utatombewa mwanamke. That is a fact. If you are not available emotionally, she needs your emotional support. She needs you physically. She needs you sexually. You are not available. Utadinyiwa dem. Me, I'm telling you for free. It's a free message. It's upon you to decide what you want to do with the message. Lakini mi nakwambia tu, usipomtomba bibi yako amwage, usipomtomba bibi yako poa, usipomtomba bibi yako demu yako, Styles tofauti tofauti. Na demu yako labda kama across porno ama akuwe na wanawake wengine wakuwa wanapiga story, hey, kuna doggy style, hey, kuna reverse cowgirl, hey, kuna coride, kuna style gani? Yeye anajua tu kufungua mguu kuweka. Atataka kujua hizi styles zenye hao wanaongelelea na vile wanasema vile ni tamu zinafanywa vipi. So anakuja kwako kama bwana yake, anataka kujaribu kufanya, unaanza kumuuliza hizi umetoa wapi? Bro, utakuwa umem turn down, umemdisappoint, na ataenda kuexperience mahali. Na aki-experience mahali, akiifanya mahali na ikuwe iko tamu, bro, utakuwa unatombewa dem, sababu wewe yako ni missionary January to December, na yeye ameshajua kuna styles tofauti tofauti. Alafu la kuharibu zaidi, wewe ni yule unaingia 2 seconds umemwaga. Alafu anaenda kule nje anapata msee anampiga styles tofauti na anamfanya anamwaga. Ai! Wewe utakuwa unatombewa tu dem. Utakuwa unatombewa tu dem siku zote. Ako tu pale kwa kukufurahisha sababu wewe ni bwana yake, ama munaishi pamoja, ama hataki kukuacha sababu ya maybe kuna zile benefits ambazo anapata kutoka kwako, financial benefits. Let a woman benefit from you sexually. Isikue kitu ambacho kinamtoa kwako ati ikuwe ni sex. Wacha kile kitu ambacho mwanamke anafaidika kwako, number one, ikuwe kudinyana. Ana benefit from you for good sex, but not financial or financially. If she's benefiting from you financially and she's not benefiting from you sexually, bro, she's benefiting somewhere else sexually and she's benefiting from you financially. It's very easy for her to walk away from you. But if she's benefiting from you sexually, financially, you can both support each other. But can you support each other when you are weak in bed? Somebody else will support you, will help you. I'm telling you. Kama uko weak in bed, utagongewa. If you are weak, huwezi mfikisha kileleni, utagongewa. That is the fact. Amuka ndugu yangu, jua mwanamke kama amemwaga. Kama haujui kama mwanamke amemwaga, hit my inbox. I will help you, not for free. Utalipia. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.